Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjid Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Ah, cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjid Mtoro TV.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. Qala Allahu ta'ala wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minina wa la yazidu dhalimina illa khasara. Wa idha maridtu fa huwa yashfin. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tada'u ya ibadallah fa inna Allaha lam yazal da'an illa fihi shifa, au kama qala alayhi salatu wassalam. Hakikatan aya ni nyingi, hadithi ni nyingi ambazo taruhusuna zinatupa kibali sisi na ruhusa tujitibie maradhi yetu, na watu wanaumwa, tena tunaumwa sana. Hapa dawa hii inshallah, hapa kuna dawa. Dawa hii ni baadhi ya majani mazuri sana ambayo mchanganyiko wake basi yakiwiva vizuri, ule mchuzi wake ukichujwa namna kama hii, ukishakuwa kama hivi, ni dawa baridi, haina athari ya figo, lakini ni dawa kiboko ya UTI, ni dawa kiboko ya malaria, tena yale malaria sugu, ni dawa kiboko ya typhoid sugu, lakini matatizo ya ngirimaji busha pia dawa hii inasaidia. Lakini pia lengo lake kuitengeneza kwa ajili ya ndugu zetu waliopata bahati mbaya ya magonjwa ya zinaa yote, kaswende, gonoria, lakini UTI kali, lakini na ukimwi, kumwongezea mtu siku za kuishi, kuongeza nguvu ya zile kinga zake, wataalamu wanasema CD4. Kwa kweli hata mtu amedhoofika namna gani vipi, akipata haya maji, maji yenyewe baridi kabisa, si machungu, utafikiri maji ya kunywa, lakini amedhoofika, ameota mapele, mashilingi, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasimama, anaendelea kuendelea kuishi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah ambaye kwa hisani na mapenzi yake ametujalia sisi. Kwa mfano miti kama hii inayoipika yote hii ni ndani ya Tanzania. Mbagara Mbagara humo inapatikana, mengine Mkuranga huko inapatikana, kwenye mapori. Sasa dawa hii ni tofauti na dawa hii hapa. Hii ishapikwa tayari, kilichobakia hii nafikiri ni kwenda kutupwa. Nayo hii imetoka kupikwa sasa hivi. Hii dawa moja ajibu sana hii. Majani haya nimesahau majina ya kitaalamu wazungu wanahitaji, mpaka ni search katika internet. Lakini majani haya maajabu yake, subhanallah. Ili jani hili ukilisaga ili kichi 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 kichi, ukichanganya na chumvi, ni tiba ya pumu ambayo ni pumu sugu. Mmea huu lakini maajabu makubwa, ukiangalia katika intaneti, mmea huu bwana ni tiba ya maradhi ya kensa za hatari. Kensa ya shingo ya kizazi, mtu alikuwa aende kaburini, basi unamuopoa, lillahi alhamdu. Kameramani, nikuoneshe na hapa. Kuoneshe na hapa na maiki yako yatima. Ununue maiki za kuvaa bwana.
Embo mdada simama kidogo ushike wewe maiki sasa baada ya kuvaa. Ehe, tena nishikie kwa hapa. Umeona? Yaani Mwenyezi Mungu anatupenda. Hebu kisu hicho mdada. Nipe hilo refu refu hilo. Hii sio muogo. Kuna kitu kinaitwa jizarun Kiarabu na kuna kitu kinaitwa jazaru. Jizarun ni kasava. Hii sio jizar. Alafu kuna jazarun. Jazarun wanaita karoti, lakini sio zile karoti unazozijua wewe. Hii ni miti ipo polini kama maua fulani hivi miti hii. Basi ukichimba hii miti, unapoichimba ndani inatoa kiazi kama hichi. Hichi kiazi mtu along'atwa na nyoka, yani ana sumu au uso umeungua ungua, akula tu bismillah. Yaani sio chungu wala sio ngumu, kama mtu ana meno mabovu hawezi kula. Wala sio ngumu. Hii ni dawa ya kutibu sumu yoyote mwilini, yaani sumu, umeng'atwa na nge ukila umepata nafuu, umeng'atwa na nyoka ukila umepoa. Ila sasa tumeitengeneza kwa ugonjwa sugu. Ugonjwa wenyewe sugu ni ugonjwa wataalamu wanaitwa diabetes, wengine wanaita diabetes, Waarabu wanaita amradhu sukar, amradhu sukarun, sisi tunaita maradhi ya kisukari. Haya maradhi ni janga, ndo mtu hufa ghafla mpaka anabonyea bonyea. Sasa mtu akiwa na sukari, kongosho imekufa ile. Imekufa ile kongosho. Sasa hii mtu akila, alhamdulillah, ikiwa inatoa sumu ya nyoka, inaenda kutoa sumu kwenye kongosho yote, inaweza ku resistance, kubalance kiwango cha sukari. Maana kazi ya kongosho ni kubalance ile kitu. Kwa hiyo ikishamenywa kama hivi, inakatwa katwa kama hivi kwenye kinu, ni shughuli kidogo, japo mashine za kublendi zipo, lakini naona hivi vitu vya maji maji mara kidogo tu zinapiga shoti. Umeona kameramani, unaona lakini Karibu. Mzee Isa. Eti habari. Nakuja. Nakuja Sheikh. Usimwage nini inaitwa mchele kwenye kuku wengi. Simaanishi mnaotizama online kuku, ni msemo tu. Umeona bwana eh? Kwanza na mimi nipunguze sumu. Tunaishi na maviwanda mengi, tunavuta makemiko kila sehemu. Umeona bwana? Kwa hiyo tunaondosha sumu. Amsikia. Kama hivi mkuta inatwangwa. Ikishatwangwa kama hivi, ikiwa imetwangwa, nipishe hapo mwanangu nipite. Ikiwa imetwangwa kama hivyo, umeona mzigo huu hapa? Umeona? Maisha matamu, lakini ukipitisha na magonjwa magonjwa na maradhi. Kwa hiyo dawa ya kwanza tumeona hii, nyingine umeiona hii. Sasa hivi maua vyake vya hatari sana. Dawa ya tatu hapa, hapa tuna dawa tatu. Kwa hiyo dawa ya kwanza tulioipata ile tulioeleza kule mwanzo, au kwanza hii nilokula, hii nilokula baadaye ilivyokamuliwa imekuwa katika mfumo huu, Ikapewa jina shajaratan yaqatini. Mti wa shajara ni mti uliomtibia Nabii Allah Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, umetajwa katika suratu As-Safat baada ya kumezwa na samaki. Wakristo wanamuita Nabii Yona, na sisi tumefanya istinbat, tumeoanisha tukasema kwa sababu nao ni mmea tuuite shajaratan yaqatini. Jina jingine unaitwa bitikh, batahun, watermelon, ule mti ule, lakini hii si watermelon, hii ni juzurun mushjizarun, tunaweza tukaita ni karoti pori. Mmea moja amazing sana kwa kweli. Nashukuru Allah, hii dawa hivi sasa nimeagiza shamba, imetoka mbali wallahi, ni 150,000 mbali ya usafiri. Nimeletewa hii yote, angalia hii yote, umeona, imetoka mbali sana, umeiona. Nyingine iko hii kwenye roba, ubebi nzito hii hapa. Habari kubwa sana. Sasa hapo napita njia kidogo. Hii nimeagiza, unajua imetokea wapi? Imetokea Mkuranga. Siku moja tulienda na gari na ile renji, kwa sababu ile renji tairi zake kama kifaru inakamata. Yaani tulikuwa tunajua inapinduka, yani iliinama hivi gari bondeni. Tokea siku hiyo nikanyanyua mikono nikasema, jamani, miida mdawa nishaijua ilipo, kila nikitaka nitakutumeni muniletee. Kwa hiyo imetuishia kwenye store yetu hii hapa. Nimeagiza leo, tunaiandaa. Sasa juzi kuna mtu mmoja akanipigia simu, nimepata simu mbili, moja nimepata leo. Ya leo kuna mtu kanipigia simu, mashallah, Burundi, kanionyesha jambo la ajabu. Zile dawa zetu za mashetani mtu katumia, katapika mfupa wa samaki mrefu hivi. Wakaona maajabu, wakaniombea dua. Protoko yangu hainiruhusu tu kutoa ushuhuda, lakini klipu yao ninayo. Ila mimi niwaombe watizamaji, kwa sababu Sheikh Othman amejikita kwenye mzizi na tiba na zinakusaidieni nyewe wenyewe. Tengenezeni viklipu, toeni tu ushuhuda ili watu wengine wafuate tiba hizi, wazione za kweli. Itakuwa shukrani yako wewe ukituletea wateja, shekhe anapata manufaa zaidi, ugali wake unakuwa mkubwa, lakini pia utakuwa umeisaidia jamii. Sababu dawa hizi nzuri. Sasa mtu mmoja anashukuru, wallahi hajanipigia simu bwana, nasahau, alikuja hapa ofisini kuchukua dawa nyingine. Mzee asema bwana, afu ni Mkristo, mzee wa kanisa, wallahi ni mtu mzima, ananzaa, ana mjukuu, ananiheshimu. Nimemtibia maradhi ya sukari, amepona kabisa. Nilimpa hizi chupa mbili, ndio hizi dawa zangu hizi. Kwa hiyo hizi nimefanya dozi yake ni hizi, wala hainywei kwa hasira. Hii hapa, hii kikombe cha kahawa tu kutwa mara mbili. Hii ni dawa konki ya maradhi ya sukari kwa uwezo wa Allah. Waweza ukatumia hizi lita mbili ndo kuishilia mbali maradhi ya sukari. Basi tena wewe ukinywa haina uchungu, haina testi yoyote, baridi. Ndio maana unaona kiasi chake na kila. Kwa uwezo wa Allah, huyu ndo mkombozi wako. Sawa? Hilo la kwanza. La pili, ile dawa ya tatu. Ile dawa ya tatu hii hapo, ile ya maradhi ya saratani ni hii hapa. Yaani mtu ana saratani, kensa yoyote, namshauri atumie hii pamoja na hii. Hii ni ya unga, hapa haipo. Hii nimeitengeneza kwa material mengine. Akichanganya hii ya maji na hii, mashallah, anapona maradhi ya saratani. Tumefahamiana eh?
Hizi dawa mbili tu basi khalas, kwa uwezo wa Allah. Lakini pia hayo maradhi mengine niliyoyasema, HIV, gonoria, kaswende, dawa yake ni hapa majmua la maradhi, ila nimefanya dozi zake mtu apate lita 3. Sawa? Watu wa Uganda, watu wa Kenya, watu wa nje ya nchi, watu wa ndani ya nchi, inshallah njioni mchukue ya majani mnywe, tumweke Allah mbele. Kwa hiyo nilichojifunza mimi kwa haraka haraka hapa, nina dawa za sampuli 3 za maradhi makali: maradhi ya kensa, maradhi ya ukimwi, maradhi ya sukari. Na haki kukuonesheni kwa sababu hizi dawa ni nzuri, lakini haziwezi kujitangaza, lazima zisemewe, lazima zisemewe. La mwisho, chukua kontakti zetu hizi, alafu tutafute tukupe dawa. Na dawa sio hizo tu, humu mna dawa za sampuli nyingi humu ambazo zimetengenezwa. Angalia maradhi yako ni nini tu, lakini dawa humu ili za kina baba, za mashetani. Hem, njoo hapa Sheikh. Hizi hapa zote hizi dawa za maibilisi, mashetani, vibwengo vibwengo, misukule misukule. Hizi zote maibilisi maibilisi, mafuta yale makali, na hata nyingine zimeisha. Hizi mambo sijui mayutai manini. Hii ni ile miti ya miremela hii, matirio ya miegea hii. Mti mzuri kweli kweli huu. Huu mti unarekebisha mpaka hali ya kimaumbile huu. Hizi ni dhoful jinsia, dawa zilizopikiwa kwa asali hizi. Madawa ya arthritis juu, tiba za steaming, maradhi ya moyo, maradhi ya madonda ya tumbo, mafuta ya kondoo. Dawa nzuri sana za kuchua, dawa za figo na kadhalika. Kwa hiyo dawa alhasir ni nyingi, ni nyingi hizi. Lakini pia na sisi tupo kutarazak, kwa sababu kuomba kubaya, kuiba ni haramu, na asiwe mtu wa dini akifanya harakati ya kutafuta riziki basi akaonekana anaipenda dunia. Dunia kuipenda ni wajibu, kwa sababu sisi tupo duniani jamanini, na lazima tuishi, hatupo bado akhera. Bado hatupo akhera sisi. Sawa eh? Kuipenda dunia ni wajibu, na mtu asifanye tiba yake, manake mashekhe wanaonewa sana. Shekhe akiwa mfanyabiashara anaonekana mtu wa dunia tu yule, na akifanikiwa yule ana pesa za majini, anamiliki majini, ni Freemason. Lakini akiuza dawa tapeli. Tapeli. Sasa nikuulize swali moja, hizi dawa yake nimezilipia, zimeletwa huko nazitengeneza hapa, niziweke baadhi ya vitu ili zisiharibike, alafu anakuja mtu namuuzia, anapona kabisa ile sukari. Ametapeliwa wapi? Sana sana ni kunishukuru, sana sana ni kuungwa mkono, nisaidie. Tumeelewana vizuri eh? Lakini mashekhe wakiwa hawajishughulishi, wako misikitini tu, tunaambia mashekhe hawafanyi kazi, kazi yao kutuomba tu, au wanaiba sadaka za msikiti. Sasa sijui tufanye nini? Sijui tufanye nini hapa. Inaonekana tatizo, mtu akifanikiwa ni tatizo, mtu anayejituma, Waarabu wasema man ijtahada wajada, anayejitahidi anapata, si ndio hivyo? Kwa hiyo mtu anayejituma akifanikiwa tu ni husda, ni husda, na husda tumekatazwa, sawa eh?
Naambia wenyewe mguu wa kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akauombea. Umeona wanangu hawa, shehe wetu hapa, Shehe Marcela, wote wametoka nyumbani, wamekuja ili tufanye nini? Tutafute, na tunafanya kitu cha kweli, sawa? Chukua namba hizi tuache bwana, na sisi tutaonekana watu wa majungu, tutaonekana tunasema sema. Sasa ukisema haitakiwi ulipize lipize. Umeziona vizuri namba hizi eh? Inshallah tuna dawa nyingi sana, wewe tuambie tu unaumwa nini, lakini msisahau dawa nilizozitambulisha. Nafikiri mimi na nyinyi tumesikia adhana, na amali bora as-salatu ala waqtiha, ni swala iliyoswaliwa mwanzo wa wakati wake, juu ya wakati wake, ndani ya wakati wake. Kwa hiyo nasi tutakoma hapa ili twende zetu tukasali, ili tukirudi tuendelee kufanya shughuli, malaika nao waje kutusaidia, kwa sababu wale waja wema huzuriwa na malaika kwenye shughuli zao na huwasaidia zile shughuli ili haraka haraka wamalize warudi kwenda kufungamana na misikiti. Na ndio maana hata siku ya kufa malaika wanatuambia nahnu auliyaukum fil hayati dunya, ni rafiki zenu katika maisha ya dunia, sema mlikuwa hamtuoni, na leo sasa mmekufa mnatuona mubashara. Basi ndio hivyo. Sisi msimamo wetu wakati wa swala shughuli ni haramu sasa, lakini faidha qudhiyatis sala, ikishaisha sala intahatil qadhiya, tunaenda kuendeleza mapambano. Wasia wangu kwa vijana, tusikae hivi hivi, tutafuteni shughuli za kufanya, zipo tukizitaka, na tusikate tamaa, lakini pia tusichague kazi, isifikie stage sasa. Mimi nimefanya kazi nyingi mpaka nimejikita kwenye dawa, na hapa kwenye dawa pakiwa pagumu, natafuta kazi nyingine. Hakuna kuchagua kazi, na ni jihadi kubwa kupambana na maisha mpaka siku roho zetu zinatoka, ndo tunasema basi alhamdulillah, hichi ndo Allah ameafikisha. Wama alaina illa albalagh. Sisi tupo nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Lozana. Karibuni sana, tunakupendeni kwa ajili ya Allah, na tuvumiliane, tuombeane dua, na haya yote tu ni kutangaza biashara zetu hizi na kuiweka wazi dini yetu na kuonesha njia kwamba watu wapite huku wahangaike huku, inshallah kheri itapatikana. Baada ya kuyasema hayo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia afu tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.